Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawashukuru balozi na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru pamoja na viongozi wa serikali waliohudhuria hapa na viongozi wa serikali ya mtaa na waalikwa wote. Hakika mmeitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuweko kwenu ndiyo furaha yetu sote na kuwafurahisha watoto hawa ambaye watakuwa na hisia kwamba wana wazazi, hawatajisikia kwamba wako wakiwa au hawana wazazi. Nawashukuru sana kuwatia moyo watoto hawa, hasa walivyosimama wanafurahi. Kwa hiyo hii ndio shukurani yetu hasa kwenu nyinyi, na nyinyi bila shaka mtamshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kuweza sisi ametuchagua wote tuwe miongoni mwa kuzindua kituo hichi cha watoto yatima. Hakika Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulipa fadhila, na Mwenyezi Mungu thawabu zake ni kubwa sana. Hawatalipwa waliojenga, watalipwa wale watakayesimamia na kuji. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa wana Arusha wajizatiti, mwenye chochote akilete akiweke hapa, mwenye kilo ya mchele, kilo ya sukari, mafuta, nguo, kitu chochote, mnawajibika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kituo hichi kimeanza na watoto hao mliowaona hapa kama 20, watafika 30, baadaye wanaweza kufika 40. Tukaendeleza kiwanja tunacho, ambaye nyuma kule kuna mahad ambaye chuo. Wakishakuwa wakubwa hawa, hatutaka kuwaacha njia panda. Wakishafika miaka 15, 16 kwa sheria ya dini wanakuwa sio yatima tena. Kwa hiyo lazima tuwaendeleze kwa elimu. Watahamia kule, watakuwa wakubwa wenye kuendelea, wenye kuwa na vipaji, watakwenda kwenye vyuo vikuu, watakayeweza kuwa kama waliotangulia Iringa kule, wamekuwa madaktari, wengine wanajeshi, wengine waandishi wa habari, na hawa tunategemea hivyo hivyo. Na tumelenga watoto wa kike kwa vile ni wao kwa majority ndio wako wengi katika taifa letu na wanahitaji malezi hasa mahsusi, ndio maana tumelenga hao. Lakini kwa Iringa tuna watoto wa kiume pia.
Sisi kama serikali tunatambua umuhimu wa mchango wa taasisi za kidini katika malezi ya watoto wetu. Aidha, tunatambua mchango mkubwa wa taasisi ya Deen-Ule Islamic Foundation ambayo mnatoa katika jukumu hili la malezi ya watoto, na hii sababu iliyotufanya tuweze kupokea mwaliko wetu kwa mikono miwili na kwa moyo wa ukunjufu wa amani. Nimepata nafasi ya kusikiliza na kusoma hotuba iliyotolewa na mwenyekiti mtendaji Sheikh Said Ahmed Abdul pamoja na historia fupi ya kituo hiki iliyosomwa na mratibu mkuu wa idara ya ustawi wa jamii ndugu Muhimu Mtau, na nimefurahishwa kuona taasisi yetu ipo tayari kufuata miongozo na taratibu zote za serikali na uanzishwaji wa makao ya watoto yatima kwa kuzingatia mwongozo wa vituo vya watoto yatima kwa kufuata waraka wa mwaka 2012 na sheria ya ulinzi na usalama wa mtoto ya mwaka 2009. Na hii inatupa imani kubwa sisi kama viongozi wa serikali kushirikiana nanyi bila kusita.
Hakika kutenda wema kwa mayatima ni miongoni mwa mambo mema ambayo Uislamu unahimiza na kutaka, kama vile utendaji wa jambo hilo kufanywa miongoni mwa amali bora na safi.
وإننا في هذا اليوم ونحن نقوم بتدشين دار الرحمة لرعاية الأيتام، والتي تبرع بها عدد من المحسنين من دولة قطر. أتوجه بالشكر الجزيل لسعادة السيد ريتشارد روبانغو على حضوره حفلنا هذا.
Na kwa hakika siku hii ya leo tunazindua kituo cha kulea mayatima cha Darur Rahma, kituo ambacho ni kutokana na michango iliyotolewa na Wasamaria wema na watu wema kutoka nchi ya Qatar. Na mwisho anapenda kumshukuru mkuu wa wilaya ya Arusha kwa kuhudhuria.
والشكر موصول للشيخ سعيد بن عبري رئيس مؤسسة ذي النورين الخيرية على الجهد الذي بذله في بناء وتجهيز هذا المبنى، وجزاك الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na pia Shukrani zake za dhati ziende kwa shekhe wetu Sheikh Said Abri, rais wa jumuiya ya Dhinnurain, kwa juhudi zake katika kufanikisha kutimia kwa hili jambo. Allah amlipe kila la kheri na walipe nyote mliohudhuria kila la kheri. Asante sana, assalamu alaikum.
السلام عليكم.